Keep your secrets.
Kama hauyapata ushindi.
That keep your secrets if you've not conquered.
Usisemeseme
Do not speak anyhow.
kama hauyapata ushindi.
If you've not received the victory, amen.
Haleluya. Bafrançais wanasemaka hivi:
The French people say this:
on ne chante pas la victoire avant la guerre.
you don't sing victory before the war.
Sijui kama mnanielewa.
Amen. I don't know if you understand.
Usitangaze tangaze
Do not start spreading the news
kabla haujagusa.
before you do not touch.
Usisemeseme
Do not say
kama haujafanya nini, haujagusa baraka.
if you've not touched your blessing.
Hii ni ujumbe Mungu kunasema na mimi,
This is the message that the Lord is saying with me.
Mungu kunasema na wewe, Mungu kunasema na kanisa.
God is saying with you. God is saying with the church
Tusisemeseme sana
that we should not be saying if you have not got victory.
kama hatujapata ushindi. Mara mingi hatuendelee
Most of the time we are not progressing because we are speaking a lot.
kwa sababu tunasema sana na tunatosha siri nje,
And we end up bringing up the secrets out.
na zile siri tulizozitosha nje
And the secret that we are bringing out,
zilituletea maproblemu.
they have even brought problems into our lives.
Unajua Mungu anaumbaka mtu
You know, God creates a human being.
jinsi Mungu alikupatia.
The way God has given you,
Mungu amekupatia neema kitofauti.
that God has given you a different grace.
Neema ambayo niko nayo, neema ambayo uko nayo, haiko njoo yenyewe mwingine uko nayo.
The grace that I have, the grace that you have, is not that the other one has.
So vitu vingine uko navyo unapaswa jua kuvificha.
There are other things that you have. You have to know how to hide them.
Sijui kama unaniambia, unanisikia?
I don't know if you understand what there are other things
Kuna vitu vingine hauhitaji kuvipost, hauhitaji kuvitangaza, hauhitaji kuvipitia kwa mitandao,
you don't need to post them. You don't need to post publish. You don't need to put them on social media.
hauhitaji kupita kwa TikTok.
You don't need to go through
Vichunge kwako mwenyewe, vichunge kwa mke wako, vichunge kwa bwana yako, vichunge kwa watoto wako, vichunge kwa familia yako, kwa sababu unavyovitosha unamletea ule wivu
Just keep them on your own. Keep them with your wife. Keep them with your husband. Keep them for your kids. Keep them for your family. Because once you take them out, you bring jealousy to the neighbor or the other friends.
na unajikokotea vita,
And you bring war or tough life.
na kwa mwisho utasema baliniloga,
And tomorrow, after tomorrow, you say, I've been bewitched.
na kwa mwisho utasema bachawi waliniloga,
And you say, I've been bewitched.
lakini wewe mwenyewe
But you are the only one.
ulikuwa chanzo.
You are the sources.
Kuna vitu vingine vyenye unahitaji kuficha.
There are things that you have to hide.
Kumbuka Yesu alipokuwa na wanafunzi,
Remember when Jesus was his friend, with disciples, there are other miracles
kuna miujiza ingine yenye alisema mwende mtangaze,
that he said, go and spread it.
na kuna miujiza ingine akasema msiambie watu,
And the other miracles, and he was telling them, do not tell anybody.
mfunge kinywa yenu.
Just keep quiet.
Amen.
Amen.
Kuna vitu vingine funga kinywa yako.
There are other things you need to keep quiet.
Kuna vitu vingine bakia kimya.
There are other things you need to be quiet.
Haleluya.
Amen.
Siri zinahitaji kuchungwa.
The secrets need to be kept.
I think children, you can sit. You are quiet today. It's very hot there. Just sit here. Children, sit down there.
Children, come back.
Just keep quiet.
Just sit here and keep quiet.
I just want Mama also to rest, okay? Oh, you want to be going to teach them?
Are you teaching them?
No, it's okay. She needs assistance. Sit down.
You can.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So kuna vitu vingine
There are other things
unahitaji kunyamazia.
you need to keep quiet.
Hallelujah.
Amen.
So kuko vitu saba ambavyo nilipenda nigusie.
There are seven things.
Tafadhali mniangalie, tapenda wengine wote mniangalie tafadhali.
Please, please look at me, please.
Msikuwe distracted.
Don't get distracted.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Kuna vitu saba ambavyo napenda nikwambie leo vyenye vitaacha ukue kimya.
There are seven things that I want to tell you that will make you keep Quiet.
Kuna baraka zingine zenye inahitaji tafadhali
There are other blessings that it needs, please,
ukuwe kimya, usiambie mtu mwingine.
that it needs you to be quiet, that you do not tell anybody.
Kuna kitu ya kwanza,
There is one thing,
unabii ambao unapata,
the prophecy that you get,
unabii ambao unapata
the prophecy that you get, it's your own prophecy.
ni unabii wako. Kuna unabii yenye tunatangazaka makanisa,
There are prophecies that we give in church
tunaletea watu shida.
that brings problem to people.
Makanisa na mapastere huko mnanisikia.
The churches and pastors who are listening to me, that somebody's prophecy
Unabii ya watu haiko ya kutangaza ovyo ovyo.
is not something you have to spread anyhow.
Baleke atakuwa ministre,
The Baleke is going to be a minister.
ile ni ujumbe ya kwenda kumuona yeye mwenyewe,
It's a message that you have to take to himself.
haiko ya kukuja hapa kutangaza kanisa mzima.
It's not for you to come here and start announcing to the church.
Hapana kusimama hapa, Mungu ananionyesha
Don't say, God has shown me
Baleke atakuwa ministre ya Canada.
that Baleke is going to be a minister of Canada.
Huko namletea Baleke problem,
You are bringing Baleke into a problem.
huko namletea Baleke shida.
You are bringing big issues to Baleke.
Ujumbe kama ile ni ujumbe ya kumupelekea mwenyewe,
A message like that one is a message that you need to take to himself.
haiko ujumbe ya kutangaza tangaza,
It's not a message that you have to spread anyhow.
kwa sababu ile uko na reveal future yake,
Because that one is you revealing the future of that person.
na shetani unajua anakuwa namna gani?
And Satan is, you know how he is.
Ye kazi yake ni kukopie.
His work is just to copy.
Shetani hakwake na plani ana moja hata moja.
Satan does not have any plan.
Ni Mungu wetu wa mbinguni ambaye anasema ya kwamba
It's only our God who has the plan. He's the only who says
ana mpango mzuri juu ya maisha yako.
that he has a good plan upon your life.
Kama Mungu ana mpango juu ya maisha yako, shetani ana mpango mzuri.
If God has a plan upon your life, that means Satan has no plan on your life.
Anakuwa akisikia unabii na anaitengeneza ile unabii na anaipiga vita.
He just wants to hear the prophecy. And he will make that prophecy. And he will start fighting the prophecy.
Ndiyo maana kitabu ya Yakobo sura ya kwanza
And that's why the book of James chapter 1,
mstari 19 nasema hivi,
that's chapter 1 verse 19 says,
nisome Kiingereza.
just the pastor is going to read in the book of in English.
My dear brothers and sisters,
Rafiki, ndugu zangu na dada zangu,
take note of this.
uchukue maandishi ya haya.
Everyone should be quick, should be quick to listen,
Kila mtu anapaswa kuwa haraka kwa kusikiza,
slow to speak,
akiwa asiwe mwepesi kuzungumza
and slow to become angry.
na kutokuwa haraka kupata hasira.
Kitu ambaye napenda nigusie kwa hii maandiko,
One thing that I want to come up with this message, that my brethren,
aseme ndugu zangu, tusiwe haraka tuwe haraka kusikia.
that we should be quick to listen.
Tunapasha kuwa haraka kusikia.
We have to be faster to listen or quick to listen.
Unajua kuna watu wengi hawakoke haraka kusikia.
You know, there are people who are not very fast or quick to listen.
Kuwa haraka kusikia,
Be quick to listen,
lakini usiwe mwepesi kusema.
but you should not be or be slow to speak.
Yaani unasikia lakini usiwe haraka kusema.
You listen, but don't be too fast to speak.
Hapana kuwa haraka kusema sema.
Don't speak faster or be slow.
Hapana kuwa haraka kutangaza taarifa ya vitu wenye hauyajua na uhakika yake.
Don't be faster to spread any information or news that you don't know.
Saidi community zetu watu wanakuwa haraka kutembeza habari zenye hawajue,
Especially our community, people are very, very quick to spread news that they have no root.
wanakuwa haraka kupeleka habari zenye hazina msingi,
They are very fast to spread news that have no roots.
lakini mzuri.
But they didn't listen clearly.
Kuwa haraka kusikia
Be faster or quick to listen.
na kuwa mtu wa kutafakari.
And be always a person who meditates.
Ndio maana mbele ya kusema
And that's why before you speak,
tunapaswa tuchunguze vitu tuko nasema.
we need to meditate and go through what we want to talk.
Je, hii neno ninasema haitakwaza?
Really is the word that I'm going to speak is not going to offend somebody.
Je, hii neno ninasema haitaleta problem?
Is the word that I'm going to speak, is it not going to bring issue?
Nilikuwa naambia leo mke wangu asubuhi,
I was telling my wife this morning,
tulikuwa jana kumzika mpendwa,
we went to bury our brethren, the brother yesterday,
nilisikia Roho Mtakatifu kuna bubujika ndani mwangu.
and I felt the Holy Spirit, the Spirit of God, coming.
Nilisikia Roho ya Bwana kunazungumza na mie pale makaburi.
And I felt the presence that the Holy Ghost was speaking to me in the graveyard.
Nilisikia uwepo wa Mungu pale makaburi.
I felt the presence of the Lord in the graveyard.
Lakini Mungu akasema usiwe haraka kusema,
And the Lord told me, please do not be quick.
kwa sababu ni nini kuna kuonyesha usiwe haraka kulisema.
Because what I'm showing you, do not be quick to speak.
Mungu alinionyesha vitu, lakini sasa usiwe haraka kusema.
And God showed me things, but the Lord told me, do not be faster or quick to speak.
Na ninajua mkomunote yetu nikisema watu watasikia.
And I know when I say it in our community, people listen to me.
Ningemlomba Pastor John neno ya kusema angeniima.
If I could request Pastor John the word to speak, he could.
Nikasikia Roho anabubujika ndani mwangu.
But I felt the Holy Spirit in me,
Nikatoka pale nikarudia nyuma,
and I left that place and I went back.
machozi kanitoka kumacho,
And the tears came from my eyes.
nikarudia nyuma nikaenda simama.
And I went back and I stood somewhere.
Nikasema asante Yesu.
And I said, thank you, Lord.
Mpendwa, usiwe haraka kusema.
My brother, do not be faster to speak.
Maneno mingi tunasemaka
There are things that we speak.
inatuleteaka maproblem, inatuleteaka shida, inaacha tuendelee, inaacha mission ya Mungu haifanyike vizuri,
It always brings problems to us. It brings issues to us. It makes us not to progress well. It makes the mission of the Lord to not accomplish.
kwa sababu unaposema kuna roho zinavunjika
Because once you say the hearts that are broken
ambazo zinahitaji tunzo la Roho.
were that God requested only the presence of the Lord.
Kitu ya pili, kwa nini unapaswa kuchunga siri?
There are other things. Why you supposed to keep that information?
Kwa nini unapaswa kuchunga siri?
Why do you have to keep that information or secret?
Ya pili, unapaswa chunga siri ya mafanikio yako.
The second, you have to keep the secret of your progress.
Na ndio probleme tuko nayo.
And that's the problem we have.
Na ndio probleme tuko nayo bwana, tunasimama hapa mbele.
And that's the problem we have, both of us.
Tukipata kitu tunakatangaza, tunapita kumitandao, nimenunua nyumba, nimepenti nyumba yangu.
So when we get something, we spread it. We pass through social media. I bought a house. I paint my house.
Hakuna mtu anajali, kwa sababu wengine ni roho zao ziko zichafu.
Nobody cares. Because other people, their heart is not good.
Unazania wanafurahi, hawafurahi.
You think they're very happy.
Chunga secret ya income yako, ni yako wewe na bibi yako na watoto yako.
Keep the secret of your income. It's for you, your wife, and family.
Eske unanisikia?
Are you listening to me?
Eske unanisikia kwanza?
Are you really listening to me?
Eske kama unanisikia unaweza sema amen?
If you really listen to me, can you say amen?
Eske unaweza sema amen?
Can you say amen if you really understanding what I'm saying?
Pesa zenye uko nazo hauhitaji kuzitangaza tangaza.
The money that you have, you're not supposed to spread the news.
Kazi yenye umepata
The work that you got,
unapaswa bakia kimya.
you're supposed to stay quiet.
Unaweza kuja hapa kanisani, unaweza kushuhudia,
You can come here in church, you can testify,
na ushuhuda wako inapaswa kuwa ushuhuda mwenye iko na umeangalia kenye utaongea.
and your testimony, and in your testimony, it should be a testimony that is going to be building other people, or you have to see what you're going to speak.
Methali nasema hivi
The book of Proverbs says,
ndani ya mstari wa 18 mstari wa pili,
Proverbs 18 verse 2,
the fools found in understanding,
Ya kwamba watu ambao hawajielewi ama ni kama wazimu, hawapati kabisa raha katika kuelewa,
but delight in airing their own opinions.
lakini wanafurahia kwa mambo yao ambayo wana opinion zao.
Hallelujah.
Kama
Hii verse ninaisoma
I'm reading this verse
ni kwa ajili ya kusema hivi:
because of I want to say this:
mafanikio yako
your prosperity
ni yako mwenyewe
is just for you
na bibi yako.
and your wife.
Ukishapata mafanikio,
If you get your prosperity, come back home, thank God with your wife.
rudia kunyumba, shukuru wewe na mke wako. Unaweza kuita mchungaji wako kushukuru Mungu.
You can call your pastor to say thank you.
Haiko vitu vya kutangaza.
It's not something that you have to announce to people or to public.
Unajua kuna watu wa Afrika
You know there are people in Africa.
benye habanakosa hata vya kukula,
There are people who have nothing to eat in Africa.
lakini wewe ule uko na poste tu chakula, uko wewe unapostaka tu chakula, eh?
And you are posting food, food, food.
Alikula kafruika mzuri njo kale kupost.
You ate only just a little fruit, nice fruit you put on the
Anatia pale ka hapo. Huko mwenye Afrika alishafaa miaka hakulaki ku hapo.
There is someone in Africa who has all his life has never eaten apple.
Lakini wewe uko na poste hapo kila siku.
But you posting apple every day.
Achana na hiyo vitu.
Leave that stuff.
Mafanikio yako,
Your prosperity,
shut your mouth.
funga mdomo wako.
Haleluya.
Amen.
Huko unajiletea problem.
You bring trouble into your life.
Picha zako kwa TikTok.
Your pictures on TikTok, you there, huh?
Wewe. Haleluya.
Amen.
Ifurahi kwako wewe na bibi yako na watoto.
It should be for you and your wife and children.
Angalia kama mtu mwenye uta evolve. Jua haiko kila mtu ndio atafurahia.
Because not everybody will be happy for you.
Haiko kila mtu ndio atafurahia mafanikio yako.
Not everybody is going to be happy for your prosperity.
Gari uko unatembeza
The car you drive
ni yako wewe na bibi yako na watoto.
is for you and your wife and children.
Haleluya.
Amen.
Hapana kupita pita pembeni yangu, unaona iko natembeza kagari kako ka zamani, njoo unaanza pita pembeni yangu sasa pastor, pastor. Bakia na gari yako.
Not like because you got a new car now you start driving around checking me.
Ili kuna kuambia ni ujumbe Mungu alinipatia.
Please don't show me your car.
Kwa sababu mimi mwenyewe niko nasema nilikuwa mvile vitu.
Just keep your car and your wife. Because I personally, I'm talking, I was in those things.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuko vitu vingine unaweza zani uko unasaidia watu,
There are other things that you may think you helping people,
huko ndio unawaletea problem.
but you bringing trouble or issues to them.
Kwenye wewe ulishafikia,
Where you've reached,
bana tafuta bafikie pale.
there are people who envy to come to that point.
So usibarumishe tu roho ya kule.
Do not give them heartbreak or heart headache.
Haleluya.
Amen.
Kitu ya tatu.
Three things.
Kitu ya tatu.
Number three, point number three.
Ndoto zako
Your dreams,
zichunge kwako mwenyewe.
keep them on your own.
Unaonaka watu tamu munini sasa nililota hivi.
And you will find people even everywhere, they're like, I dream about it.
Unajua kuko watu wenyewe walotaka.
You know, there are people who cannot dream.
Haleluya. Watu ngapi hapa wamevaa masiku walotaka?
Amen. How many people are here and they have taken long without dreaming?
Sasa wewe uko unalamuka tu nililota, nililota. Wengine wanatafuta walote hawalotaki.
And there are people here who think of dreaming, but they don't dream. But you, when you dream, you say, I dream, I dream.
Oh, tuache kwanza ndoto ya ndoto. Projet zako.
No, no, let's stop. Let's leave that this issue of dream. Your project.
Projet zenye uko nazo haiko za kutangaza tangaza.
The project that you have is not the project to spread.
Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie hivi.
Let me tell you this.
Mimi niko na experience ya hivi vitu.
I have an experience on these things.
Niko na vitu mingi mkichwa yangu, niko na project za mingi mkichwa yangu, mais chaque fois que nikizitangaza tu,
I have a lot of stuff in my mind. I have a lot of projects in my mind. Every time when I try to announce it publicly,
na sijui jua nini shetani napendaka niko nazitangaza,
and I don't know why Satan likes to
na siku tu mimi nasema mimi naona vitu vinaenda tu ovyo ovyo.
And whenever I say it, and that's when things
Ndio maana kichwa ya neno ilisema ya kwamba siri zako
And that's why the topic of the day is saying this: your secrets keep on your own.
zichunge kwako mwenyewe, kama ushindi haujafanyikiwa, kama victoire yaonekana.
If you've not succeeded, if you've not got victory, amen.
Haleluya! Watu wewe wanaendelea kama hiyo maisha kwa bale,
People who progress in this life,
ni watu wanajua kuchunga siri.
there are people who keep secrets.
Sijui kama mnanisikia.
I don't know if you understand.
Mtakuwa tunashtuka tu.
You will be surprised.
Haleluya!
Amen.
Vitu ndio vinasemana,
Things are the one that say.
watu ndio wanashuhudia.
People are the one testify.
Hapana wewe peke kujisema Mobutu oye,
But not you to say Mobutu or
matendo njo inasema.
acts, actions are the one which say.
Acha watu njo wakupatie ushuhuda,
Let people give us the.
acha watu njo waseme ndio niliona,
Let people say, yes, I've testified.
ndio niliona iko nafanya hivi, ndio masemi yake inaonyesha hivi, kusema kwake kunafanana Mkristo.
Yes, I've seen doing this. And really our words say this. The word when he speaks, it
Hapana tu kuwa natangaza ije mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka, na matendo yako haionyeshi kaushi.
I do not say that I am a Christian. I am saved. And your word, your deed is not, it doesn't have any connection with God.
Wakati ninagusia juu ya dreams,
When I talk about dream,
ina maana yake maprojet yenye Mungu anakuonyesha.
that means your project, what God is showing you.
Kunyumba utasoma kitabu ya Mwanzo 37
At home, you're going to read in the book of Genesis 37,
mstari wa 17 mpaka 20.
verse 17 up to 20.
Ni historia ya Yusufu.
It's the story of Joseph.
Biblia inasema ya kwamba Yusufu alipata ndoto,
The Bible says that Joseph got a dream.
na hiyo ndoto akaisema kwa ndugu zake.
And he announced or he revealed that word to his brother.
Na wakati alisema ndoto ikamletea shida.
And when he speaks about the dream, it brought problems.
Wakati alikuwa anakuja kuwaletea ndugu zake chakula,
And when he was bringing food to his brothers,
na wakamuona aseme bwana ndoto anakuya.
and when they saw him, they said, a dreamer now came.
Na ndio maana hata nikwambie huku nje wanatupatiaka majina
And that's why outside there they give us names.
zenye hatujui.
The names that we don't know.
Nilikuwa ukilia mtu ananiita aseme bwana hii sasa nilikuwa natangaza ya manyumba aseme bwana Relta.
I had some.
Haleluya, tulikuwa pale.
So when Pastor was there, people were
Haone bénéfice ya venye niko natangaza.
gonna real estate, real.
Haleluya. Mimi niko na waza, niko nasaidia watu,
For me, I was thinking I'm helping people.
lakini kumbe huku nje watu roho zao haziko mzuri.
And outside, people start talking. This, yeah.
Haleluya. So Yusufu alikuwa na hiyo shida,
So Joseph had the same problem.
bakamwona bwana ndoto.
And they saw him as a dreamer man.
Na haiko ile tu, Yusufu alikuwa na shida nyingine,
And not only that, and Joseph had another problem.
aseme baba yake alimpenda kushinda watoto wengine,
That his father loved him than every kid.
akamfanyizia mavazi tofauti na watoto wengine.
And he made a special garment from different from others.
Ndio maana nilikwambia mafanikio yako ni ya kuiweka siri, haiko ya kutangaza tangaza.
And that's why I said, your progress is to keep it secret. It's not to spread it anyhow.
Ndoto yako ni uiweke siri,
Your dream should be confidence.
haiko ya kupublier.
It's not to be public.
Na kama haiyafanyika usipublier.
And if it's not done yet, do not publish it.
Projet yako kama haiyaivi, acha nikwambie Swahili nyingine,
Your project, if it is not yet mature, not mature, the vision, do not publish it yet.
kama haiyaivya hapana kuitangaza tangaza. Mbona useme amen?
I don't. People, you guys are not saying amen. Why? Amen.
Neno sema toka unasema amen.
When the word comes in, say amen, amen,
Amen.
amen, amen.
Amen. Kitu ya nne,
The other number 4,
Na sasa nilishaigusia kuhusu projet zako za safari. Siyagusia projet zako za safari.
Your project of travel or travel.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana, Biblia hata vitu social rudia.
You have published stuff and you came back already.
Sasa nilikuwa Texas.
That I went to Texas.
Nilikuwa huko watoto wanasafiri hutajuaga walienda.
There are people who travel but don't know.
Lakini mimi na bwana hapa mwenzangu hapa tutapiga mafoto.
Mafanikio.
Niko Calgary.
Yes.
Niko Edmonton.
Yes. I'm in Edmonton.
Niko Columbus.
I'm in Columbus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Yeah.
Amen.
Amen.
Lakini Roho Bwana iko anatuambia saa hii tufanye angalisho.
But the Lord, the Spirit of the Lord is telling us, be careful.
Kwa sababu huko mtu mwenye yuko hapa mwenye hata kusafiri alishakashindwa, mwenye ashakafungwa hapa, mwenye hawezi panda hata avyo kwa sababu credit yake ishakaribika.
Because there is someone who is here. But he has never traveled. He has been tied up here. He cannot even go to a ground because his credit is gone.
Sasa kikuona wewe ndio ule Calgary, wewe ule Edmonton, mimi nataka kuambia kwamba roho za watu zinaharibika.
When he sees you in Calgary, when he sees you in Edmonton, let me assure you that people's heart are not good anymore.
Unajua vile watu roho zishakaribika.
Their people's heart are not good anymore.
So tukwe tunafanya vitu hapo hange.
Let's do things with cautious.
Haleluya.
Amen.
Hapa niliandika share your travel plans with just a few trusted family members.
Na tuchangie safari ya mipangilio safari na watu wadogo wa familia yako peke yako.
Haiko kila mtu mfamii ndio kaambie.
Not every member of the family that you need to share with.
Hapana kwanza kuita familia mzima.
Not like calling the whole family.
Unaenda kuwatunga, watunga kwa nani wanaita watunga? Watu make kwenu wanaita lugunga.
Oh, you go to the class.
Unaenda kulunga, unasheba ndugu niko naenda.
You go to a gathering place where people gather and stuff.
Kuwanande unaenda kuwaira kuwatunga, unasema no, ni ewa na mie njoo huyu antukaa niko na asafiri.
Then you go to those all the village people say I'm traveling.
Kwanza mnisikilize tafadhali. Kwanza hawatakulipia ticket,
Listen to me. First, they're not going to pay a travel ticket for you.
hawatakontribute kuticket yako,
They are not going to contribute on your traveling ticket.
hawatakontribute hata kitu hata moja.
They are not going to contribute anything.
Ichunge tu kwako mwenyewe.
You just keep it on your own.
Haleluya.
Amen.
Ambia tu mtu mwenyewe unajua ule anaweza kuchunga siri yako.
Just tell the person you know he can keep your secrets.
Na ndio maana vitu vingi vinafanyika ndani ya maisha yetu.
So that's why many things are being done into our lives.
Kuko vitu vyenye hatupashe kushare.
There are things that we are not supposed to share.
Haleluya.
Amen.
Kuko vitu maisha yetu hatupashe kuvipartager.
There are things in our lives we are not supposed to share.
Jinsi siwezi share bibi yangu na mtu mwingine,
Is that how I cannot share my wife with another person.
jo vile siwezi share vitu vingine.
And that's why I cannot share other things with others.
Na ndio maana sasa unaenda kwa makazi zenye tunatumika.
And that's why when you go to work that we work,
Mimi nadhani papa niko hapa iko social worker.
when we go, I think Brother Rene is here as well.
Una sign kama documents za confidentiality.
You go to that work and you sign confidentiality.
Wanasema kuna vitu vyenye haupaswi kusema.
There are things you cannot say.
Yaani unavinyamazia.
That means you keep quiet.
Haleluya.
Amen.
Amen. Yako sasa mwenyewe iko sawa mwenyewe huko hapa. Kitu ya tano,
It's like you're not here. The number 5.
usishare kitu ambayo unaogopa.
There are things you never share things that you fear.
Sijui kama unanisikia.
I don't know if you're listening to me.
Kitu yenye unaogopa
Anything that you fear, never tell anybody.
usiambiake mtu. Usiambiake mtu.
You never, never tell anybody.
Kwa sababu adui
Because the enemy,
ataitiliza ile kitu yenye unaogopa.
he's going to use the things that you fear.
Ndio anatokea ndani.
And that's where he will come.
Sijui kama ushaona watoto sasa wanaangalia ma scary movie.
I don't know if you've ever seen children when they watch scary movies.
Njoo unaona mtoto usiku
And you find kids start to
Wanasema nini? Wanaitaka terme moja.
Believe nightmare.
Unaona kadasi kanakuja tuki kumu ngati have nightmare.
You see, that's a
Ninamuuliza nightmare yako ilikuwa namna gani?
nightmare. How was your nightmare?
Aliangalia scary movie.
Because she watched a scary movie.
Haleluya.
Amen.
So vitu vyenye unaogopaka
Things that you fear,
usishare.
never share it.
Shetani anatumaka ile vitu
Satan uses the same things, and that's what he sent to you.
ili akuharibu, kwa sababu woga iko arme diable anaitilizaka,
So he can destroy you. Because fear is the weapon that the devil uses.
na watu wengi hawaendelee maisha yao
And many people does not progress
kwa sababu ni watu wa woga.
because they are fear.
Kwetu wanasemaka hivi,
Back home they say this:
ase watu ya woga wanakufaka mbio.
the people who are scared die faster.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa woga anakufaka mbio,
Anybody who's scared dies faster.
na watu mingi hospitali unajua wanakufaka juu ya woga.
And many people die in the hospital because of fear.
Wanakuja kuambia sema uko na tension,
They come and tell you you have blood pressure.
unasema okay, maki nakufa.
Then you are like, okay, now I'm going to die.
Haleluya.
Amen.
Mimi sawa ikeka niambia sema njoo pasta vile, nasema tulikuwa kwa huyu ndio nimebeba hospitali, sema damu inafungana kufungana mkichwa yangu.
Then
Cerveau yangu.
when I took him to hospital, they said the blood is clotting in the brain.
Sasa aliniambia mimi nasema bongo yenu.
And I said, when they told me, I said, no.
Haleluya.
Amen.
Mimi naambia madaktari bongo yenu.
I told doctors, you are lying.
Mie sitakufa, bongo yenu.
I said, no, I'm not going to die. You are lying.
Haleluya.
Amen.
Boga inawaka watu hospitali.
Fear kills people in the hospital.
Na siku zako hazienee.
And my days are not yet done.
Unakufa tu.
Then you die.
Unakufa juu ya boga.
Yeah, because you scare.
Wanakuambia sema njoo vile tunaona ka complication mwa kidogo hapa tuka it may take life and death.
Please.
Bana badakta wanakuwa clear.
Yeah, they will tell you tumeona shida hapa na hii shida inaweza
Mimi sasa wananiambia vile nasema I choose life.
kutarisha. When they tell me that, I say mimi nachukua maisha.
Na doctor say yes, you have to take it serious. Na naambia yes, I'm also serious.
Nasema doctor will tell me chukua hiyo kabisa kwa ujasiri.
I said I'm serious.
Yeah, yes, na mimi nachukua kwa ujasiri. Na mimi nachukua.
You say it take death and life and life. Mimi na choose life.
You said wewe umesema maisha na kifo, na mimi nachukua maisha.
Haleluya.
Amen.
Ondoa boga.
Remove that fear into your Remove the fear into your mind.
Ondoa boga. It will happen.
Itatokea.
Itafanyika.
It will be done.
Usiogope.
Do not scare.
Unajua neno usiogope ina iko kwa nini inakuwa répété mu Biblia 365 fois.
Why the name fear is repeated in the Bible 365?
365. Usiogope.
Do not fear.
Ndio maana niko natangazia mpendwa mwenyewe uko hapa, situation yote unayopitia ndani, problème yuko ndani, ichunge secret, lakini usiogope, usiogope, usiogope.
And that's why I'm telling you, brother, you who are here, any situation you are in, any problem you are in, keep it as a secret, but do not fear. Do not fear. Do not fear.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akiwa upande wetu, nani tena atakuwa juu yetu?
The Bible says that if the Lord is on our side, who is going to be against us?
Usiogope.
Don't fear.
Kitu ya sita,
Number 6,
usipane information
do not give ujumbe
ya udhaifu wako.
your weaknesses.
Haleluya.
Amen.
Usiambie watu udhaifu wako.
Do not tell people your weakness.
Hauna besoin ya kuambia watu udhaifu wako.
You don't have a need of telling people.
Sino mi antuka
You
vitu fulani vikinifikia siwezani.
start saying, I'm weak.
Acha
When someone touches me like this here,
watu njo ba discover udhaifu wako.
let people come to a point of learning your weaknesses.
Eske unanisikia? Usipartageake mtu udhaifu wako.
You never, never, ever tell people your weakness.
Usiambiake mtu Udhaifu wa mtoto wako.
You never, never tell anybody your child is weak.
Usiambiake mtu udhaifu wa bwana yako.
You never tell anybody the weakness of your husband.
Usiambiake mtu udhaifu wa bibi yako.
You never tell somebody the weakness of your wife.
Chunga siri ya nyumba yako.
Keep the secret of your house.
Usiambiake mtu.
Never tell anybody.
Mimi nadhani watu nilitumia, niliona ku Winnipeg Swahili TV. Aseme mandoa mingi zinavunjika na watu ya nje, na hazivunjiki na watu ya ndani. Chunga siri ya nyumba yako.
That most of the marriage are broken, not because of the inside, but the outside people are the ones breaking the marriage.
Vikufie amo.
Die in it.
Vibakiane amo.
Or stay there with you.
Vimezee amo.
Swallow.
Sio kama unaniambia, unanisikia.
I don't know if you're listening to me.
Hauna besoin ya kuambia qui que ce soit.
You have no reason of telling anybody.
Hauna besoin hata nikwambie, hauna hata besoin ya kuambia mzazi wako.
You're not even supposed to tell your parents.
Problemu ya bibi yako na bwana yako, bakiana we muirésoudre yenyewe wawili.
The problem of you and your wife inside, not outside.
Siku zenye tunaishi ndani haiko siku za kutumainiana.
Because the days we are living is not a day of trusting one another.
Hata mimi pastor hapa, bwana, unapaswa tia alama ya kiulizo.
Even me, pastor here, just put a question mark.
Bakiana na vyako, vikufane yangu wewe na bibi yako.
Remain with your spouse. Die with your wife and husband.
Tengeneza wewe na mke wako, tengeneza wewe na bwana yako, mubimezee hamo.
Repair with your husband and wife. Repair your husband and wife. Keep quiet.
Sijui kama unanisikia.
I don't know if you are getting me.
Haleluya.
Amen.
So tunapaswa kukeep secret ya udhaifu wetu.
So we have to keep secret of our weakness.
Hapana kuwa na expose.
Do not expose yourself.
Juu ile information napana,
Because the information you give,
juu yenyewe watautilize kule nje, juu yenyewe watapeleka kule nje.
and that's what they're going to use against you. That's what they will take outside.
Mara mingi mtu mwenyewe unaambia, unajua mtu mwenyewe unaambia, unakuwa unaongea, papa bali usiambie mtu.
When you come and say, hey, don't tell, it's only you I'm telling, because I trust you.
Engine kutumainia usiambie mtu.
I trust you, but don't say.
Papa Baleke naye anaenda kwa mtu mwingine anasema, unajua niko napitikana kwa Pastor Theo. Hatukaki iko problem Mimi nakwambia sawa mtumishi wa Mungu, acha tumuombee, usiambie mtu.
You know what is going on in Pastor Theo's house. But I'm telling you as a servant of God, let's pray for him. But do not tell anybody.
Na mwingine anaenda pale pembeni anasema, unajua situation iko napitikana kule, usiambie mtu.
And you know what is going on there. Do not tell anybody.
Na njoo vile information inatembea kanadamu si.
And that's how the information goes throughout Canada.
So ndio maana bakia kimya, bimezee kule, bimalizane kule.
And that's why you have to swallow. Swallow, finish it there.
Haleluya.
Amen.
Hapa kwenye tunakuya mkanisa,
When we come here to church,
hatukuyake juu ya maproblemu, tunakuyaka kumwabudu Mungu.
we don't come here with your problem. We come to worship the Lord.
Bwana, hata na mimi napenda nimwabudu Mungu.
Even me, I want to worship the Lord.
Uniepargne na maproblemu, unitoshe kabisa na mashida.
Take me out of your problem. Put me out of your issues.
Hapa mimi napenda sie wote tusogee mbele ya Mungu.
Here, I want us, all of us, to come in front of God.
Ndio maana tunaitaka worship service.
And that's why we call it a worship.
Tuna expect mtu mwenyewe anaingia mkanisa
We are expecting someone who comes to church.
alishaacha mizigo yake kule nje.
He has already left his burdens outside there.
Ndio maana mama, Mungu akubariki.
And that's why, Mama, God bless you.
Sio ulikuwa unashinyongea kiuno wako hapa.
When you're dancing here,
Acha unyonge kiuno.
let you dance.
No problem. Sababu ulijisikia ulikuwa unamsifu Mungu na unajichezea.
Okay. Because you come here and you dance.
Wenyewe watachache kule nje ninawaangalia.
And for those who want to judge outside, it's up to them.
Haleluya.
Amen.
Sababu kuna ulisikia unamchezea Mungu.
Because you feel like you're dancing with the Lord.
Ndio vile tunapaswa pia mkanisa.
And that's how we're supposed to come to church.
Tunapaswa pia mkanisa na furaha.
We have to come into church and we are happy.
Tunapaswa pia mkanisa na furaha.
We have to come to church we dance for the Lord.
Tunamchezea Mungu, tunatoka jasho, tunafurahi na uwepo wa Mungu uko pale.
We sweat. Yeah, we come, and the presence of the Lord is there.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui mko mnanielewa.
I don't know if you guys are understanding me.
Chunga siri ya udhaifu wako.
Keep the secret of your weaknesses.
Kitu ya mwisho ya mwisho ya saba,
And the last, which is number 7,
don't talk too much about your bad past.
usizungumze sana Iliyopita, haswa mbaya, vile vile ulifanya vibaya, do not talk, usizungumzie sana vile uliofanya vibaya.
Haleluya.
Amen.
Never.
Kabisa usiwahi kuzungumzia kile kibaya ulichokifanya cha zamani.
Unaweza kuzungumza juu ya ushuhuda ya maisha.
You can speak about the past testimony.
Ile ni Biblia.
That's the Bible.
Mungu anapenda tushuhudie, sababu nilikuwa hivi, nilitoka katika mvumbi na sasa leo Mungu amenitendea miujiza.
You can speak it or can talk about it, but that should be about testimony. Like how bad I was, now the Lord has helped me, now I'm this.
Lakini vitu vibaya vyenye ulifanyaka
But the bad things that you did, it's not a bad testimony.
sio ushuhuda ya mzuri, haiko ushuhuda ya mzuri.
It's not a good testimony.
Unapasha kuichunga kwako mwenyewe.
You have to keep it on your own.
Haleluya.
Amen.
Sasa kisi niko hapa pastor,
As I am here as a pastor,
mie huyu njoo ushuhuda wangu. Mimi kisi mnaniona.
me as a pastor, as you see me here,
Mimi nilikuwa nalalala na mwanamke.
me I was very tough in women.
Eske ile ushuhuda inajenga?
Is that one building?
Inajenga kweli?
Does it build?
Mbona mkuu anasema wangu?
Guys, you're not talking. What's wrong? Does it build?
Mimi ushuhuda mimi kabisa.
Me,
Mimi niliwauaka watu sana.
I was a killer. I killed a lot of people.
Eske ushuhuda inajenga?
Is that testimony building?
Inajenga, mimi nawaambia.
Does it build?
Haleluya. So vitu vibaya vyenye ulifanyaka
Bad things that you did,
haiko vitu vya kueleza eleza.
there are no things of spreading or speaking every time.
Vichunge.
Keep that your life.
Kwa sababu hata Biblia inasema hivi ndani ya Wakorintho wa pili sura 5
Because the Bible says, in the 2 Corinthians verse 5, chapter 5, chapter 5, verse 17,
mstari wa 17 aseme tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo
that when we are in Jesus Christ, that we become new creation.
tunakuwa viumbe vipya, ya kale yamepita na sasa tumekuwa upya.
That the old has passed, now we are created new.
Pia mpendwa katika Kristo, watu wangali wanakuhesabilia dhambi ya zamani,
Brethren in Christ, people start counting on your own sin.
watu wangali wananihesabilia Pastor Teule wa Kampala,
But people start still counting me, Pastor Theo of Kampala, the Pastor Theo of Kinshasa.
wangali wananihesabilia Teule wa Kinshasa. Siko tena ule wa Kinshasa, siko tena ule wa Kampala, na siko tena hata ule wa downtown.
I'm not the one in Kinshasa. I'm not the one in Kampala. And not even the other one on down.
Niko Teo wa mpya.
I'm a new Theo.
So ya kale yamepita, nimekuwa kiumbe kipya.
So the old has gone, and I'm becoming a new creation.
Mungu mwenyewe tunatumikia ni Mungu anaangalia yuko nafanya sahihi.
The Lord that we serve is the Lord that will see what you're doing now.
Haangalie yenyewe ulipitia ndani, anaangalia yuko nafanya.
He does not see what you went through, but He is seeing what you are going through now.
Ndio maana maisha yako inapaswa ibadilike,
And that's why your life has to change.
comportement yako inapaswa ibadilike, na watu waone mabadiliko katika maisha yako.
Your behavior has to change. And let people see changes into your life.
Ndio ilikuwa theme yetu ya siku ya leo.
That was our topic of today.
Simama kwa miguu yako tuombe.
Stand on your feet as we're going to pray.
Kama kuna vitu vyenye,
If there are things that,
haleluya, kama kuna vitu vyenye unaonaka antuka mwili liste yote,
amen. If there are things that you know really in these lists,
kuchunga siri ya profesi yako,
to keep secret of your prophecy,
kuchunga siri ya income yako,
to keep secret of your income,
kuchunga siri ya maproje zako,
to keep secret of your projects,
kuchunga siri ya masafari zako,
to keep secret of your plan, traveling plan,
kuchunga siri ya udhaifu wako,
to keep secrecy of your fear or weakness,
kuchunga siri ya mambo mabaya uliyofanya ndani ya maisha yako.
and keep secret of bad things that you did or you do.
Na kama unaona kama uko pale unaona kama pastor achungake, uniombee.
And if you are there, you know pastor does not take the secret.
Haleluya.
Why can't you pray for me?
Haleluya.
Amen.
Maana tunaomba sie wote, si vile?
That means we all pray.
Tuombe sie wote, si vile?
Yeah.
Hakuna mtu mwenye akosa udhaifu, si vile?
There is nobody who has no weakness.
Wakati uko naomba na mimi unaniombea.
When you pray, pray for me too.
Na unaombea jirani wako pembeni yako.
Pray for your neighbor too.
Sema Mungu saidia vimefanyika ndani ya maisha yangu.
There are things which have been done to my life.
Tangu leo sitaki vikuwe vinatoka toka nje.
Since the day I don't want them to come out.
Acha nikwambie mablocage mingi unapata kama maisha yako.
Let me tell you all the blockages, whatever barriers that you get, all the barriers that you get in your life.
Unataka projet fulani, unataka business fulani, lakini kabla haijafanyikiwa ulishaitangaza.
You want to do a certain business, but before even it's not done yet, you go.
Na ndio maana uendeleake maisha yako.
And that's why you are not progressing in your life.
Mungu anaweza kukubariki, lakini juu ya kusema sema
God can bless you, but because of speaking out stuff,
na vinatoka nje, na ndio maana haufanyikiwi.
and that's why you're not progressing.
Tuombe na wewe.
Let's pray together.
Baba, katika jina la Yesu tunaomba Mungu wa Israeli uendelee kujitukuza ndani ya kanisa letu.
Oh Lord, oh yes, Asante Kristo sababu wewe ni Mungu.
Tumejifunza hii mafundisho ya kwamba kuna vitu ambavyo tunahitaji kuvichunga siri, tunahitaji kunyamaza, tunahitaji Mungu tubakie kimya.
Samehe Bwana, Bwana, tuone kama ambavyo kwa wanadamu kwa kila mara roho ya siri tumwelewa kuonyesha
Na hata wewe mwenyewe uliambia wana wa Israeli mubaki kimya, na mimi Mungu nitawatetea.
kete. Yes.
Bwana utusaidie, Bwana utuwezeshe, iwe kutoka kwangu mimi mchungaji kushuka chini kwa kila mwanamemba wa kanisa hili.
Oh yes. Ndio Yesu.
Utuwezeshe Baba, tujue kuchunga siri kwa jina la Yesu.
Mungu tutie acha Bwana tuelewe siri ya mafanikio yetu.
Haleluya, amen.
Amen.
Nadhani ndio nyimbo ya Dafrasine, Siri ya Mafanikio, uende uisikilize.
Yeah. Siri ya mafanikio.
Siri ya Mafanikio,
Go and listen to the song of Sister Francine.
siri ya mafanikio, bakia kimya, chunga siri, chunga siri.
The secret of prosperity. Keep quiet when you want to prosper. Keep your secrets. Keep your secrets.
Yusufu angelichungaga siri,
If Joseph could keep the secret, he couldn't have problems.
hangelikuwa na problema na ndugu yake. Chunga siri.
Keep secrets.
Amen.
Amen.
Tunamkaribisha Papa Rene kwa ajili ya announcement.
We welcome Brother Rene for the announcements.
Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord again. Tunashukuru pastor na tafsiri wetu kwa neno la leo.